Bismillahi rahmani rahim. Adhamallahu ujurana wa ujurakum bimuswabi Abi Abdillah. Tunaendelea na kuelezea kumlilia mjukuu wa Mtume katika kitabu kinachoitwa Mirqatul Mafatih cha al-Allama al-Sheikh Ali ibn Sultan Muhammad Al-Qari katika juzuu ya 11 ukurasa wa 315 anasema hivi. Katika mimi nitakusomea hadithi ya 6166. Riwaya hiyo inasema kwamba kana Hasan ibn Ali yaqulu, ilikuwa Hasan ibn Ali yaqulu, anasema man damaat ainahu fina damaa, yoyote atakayetoa chozi kwa ajili yetu sisi, chozi tone moja tu, au qatarat ainahu fina qatara, au akatoa tone katika chozi lake, atahu Allahu azza wa jalla aljanna, Mwenyezi Mungu mtu huyu anampa pepo. Hichi kitabu ni cha Kisuni, sio cha Kishia, ni cha Kisuni. Anasema, narudia tena riwaya, anasema hivi katika kitabu hiki tena akinukuu vile vile katika vitabu vya wengine, katika mfano Ahmad, katika Imamu Ahmad anasema kana Hasan ibn Ali yaqul, alikuwa Hasan ibn Ali anasema man damaati ainahu fina, yoyote atakayelia kwa ajili yetu sisi, damaa, chozi lile akatoa machozi, au qatarat ainahu qatra fina qatara, au akatoa tone la kwa ajili yetu sisi. Mwenyezi Mungu, Imam Hasan anasema atahu Allahu azza wa jalla aljanna, Mwenyezi Mungu mtu huyu anampa pepo. Kwa hivyo kukaa kumzungumza Hussein, kumlilia Huseini, malipo yake ni janna. Jamani, haya mambo si kwetu sisi jamani, haya mambo ndio maana nikazungumza kwamba msije mkawalaumu watu bila kuangalia vitabuni mwenu yamo ama hayamo. Kumbe kumlilia Hussein kwa mujibu wa vitabu vya Ahlus Sunna, tena anapokewa Hasan ambaye ni kaka yake Hussein. Alipokelewa maneno haya ni Hasan kaka yake Hussein, anasema yoyote atakayetulilia sisi hata akatoa chozi moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa pepo. Kwa hiyo ndiyo desturi. Kumbe Uislamu utufundisha kwamba tukae kuwahuzunukia watu hawa. Walhamdulillahi rabbil alamin.